Yes, niko poa kabisa.
Uko vizuri? Umekuja kutazama burudani.
Nimekuja kuangalia utopolo bwana, kuna burudani hapo.
Kwa hiyo burudani hujaiona.
Hamna burudani kusema kweli, kwa sababu mimi wakati naingia hapa uwanjani kipindi cha kwanza, wakati wamepata goli ya Utopolo, wakapata goli la pili, kuna shabiki wa Yanga nilikaa naye kabisa, akaniambiaje, hii ndio timu yetu, yani hii ndio Yanga ambayo haijarogwa, umeona? Nikamwambia sawa, lakini mpira kadri unavyozidi kwenda, yani dakika za mwisho, nimeshangaa leo kwa mara ya kwanza Waarabu wa Dar wanatamani mpira uishe leo, yani kwa mara nilikaa nao pale wanasema bwana refa muda, refa muda, yani walikuwa wanatamani mpira uishe
Kwa tena ilitokea hiyo. Pengine mambo yangebadilika.
sana. Kwa
Lakini umeonaje kiwango chao kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza mechi za nyuma hapo na kiwango ambacho wameanza nacho hapa kwenye uwanja wa KMC, walikuwa mnasema kwamba wamekuja geto?
kiwango walichoonyesha leo ni kiwango kikubwa kwa sababu wamepata matokeo. Unajua siku zote timu hata ikicheza ikipata matokeo tu basi lazima utasema imecheza kwa kiwango kikubwa, na ukiangalia mchezaji wao ambao walikuwa wana hamu afunge kwa muda mrefu leo amepiga hat-trick. Kwa hiyo yani wana furaha kubwa na wameonyesha uwezo katika jambo hilo. Kikubwa sisi tunasema tu huu ni ubaya ubwela, kila mtu apambane na mechi zake.
Hebu zungumzia hili swala la maombi. Tumemwona Ateba ameenda kuombewa, tumemwona Dube ameenda kuombewa kwa mchungaji yule yule, na baada ya kuombewa tu wote wanafunga magoli. Kuna kitu labda hakiko sawa kwa wafungaji kwa msimu huu, ndio maana wanaamua kumkabidhi Mwenyezi Mungu waendelee kufanya vizuri.
Walichokifanya sio kibaya kwa sababu anasema Mwenyezi Mungu mwenyewe niombeni nitawapa, na wao wametumia kwa pasta kwa kutokana na imani zao wameenda kufanya maombi na jambo unaona kabisa limeenda. Unajua siku zote mtu unapoomba afu baadaye kinatokea kile kitu unakuwa na imani zaidi. Kwa hiyo hata baadhi ya mashabiki vile umeona kama vile kumekuwa na mwemko mkubwa wa imani kwamba wachezaji wetu wameenda wamefanyiwa maombi afu leo hiyo wamekuja kufunga. Umeona kama Dube hivyo ametupia ile mechi iliyopita, leo tena akashinda goli tatu. Ateba naye picha zake zimevuja akiwa kwa yule pasta, naye pia anaonekana ametupia goli mbili. Kwa hiyo hayo katika masuala ya imani.
Ateba ilikuwa jana angefunga hat-trick.
Lakini sasa ilikuwa lakini sasa huko ni imani ya mtu mwenyewe.
Kidogo tu.
Inawezekana Mungu tu kataka kuonyesha katika huu ufunuo wao walioomba, na yeye Mungu kadhihirisha kwamba bwana, nyinyi mliomba basi na mimi nawapa. Inawezekana iko hivyo, au inawezekana ni changamoto tu za uwanjani, ilikuwa bahati yao kushinda. Yote yote wherever inaweza ikawa.
Sawa. Ibra, uko vizuri?
Niambie dada. Niko poa kabisa.
Mambo yanakwenda.
Fresh kabisa.
Umeenjoy ball eh?
Nimeenjoy lakini sijaenjoy kwa level ile ya ligi kuu kwa sababu nimekuja kutegemea kwamba nitakuta mchezo mzuri, lakini mpira ukawa upande mmoja, japo kuna baadhi ya muda nikaona kwamba timu zinapishana. Mimi wanasema kabisa Mashujaa sijategemea kwamba wangescore goli mbili kwa timu ambayo ina hadhi ya kushinda ligi kuu. Sifa ya timu ya kushinda taji la ligi kuu haiwezi kuruhusu goli mbili tena za kizembe kiasi hiki. Kwa hiyo sisi tunawaambia kwamba hii ndio ligi kuu na haya ndio madhaifu ya Yanga. Ndio maana kila siku mimi naomba, hebu tunaomba mtupangie fixture na Yanga kabisa kabla hata mwaka mpya, tukipige tumalizane nao. Lakini isivyo bahati wanasema kwamba tayari washapanga mwezi huu. Hatuna shida, tunaona kwamba Yanga amescore goli tatu, wale nao wamescore goli mbili, lakini kama sio Dickson Job, kuna blocking moja ambayo kaifanya, ilikuwa hii rahisi sana hii mechi kwenda 3-3. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba hii bado Yanga anajitafuta, hajao kwenye ule ubora ambao unasema kwamba wana uwezo wa kushinda na kukaa na kutabasamu. Inaonekana wenyewe kuna wakati walikuwa wanaomba mpira uishe, na hizi ndo nyakati ambazo sisi kama wanamichezo sio timu inatakiwa iwe inamiliki tu mchezo game to game, game to game. Kuna mechi ambazo inatakiwa ziwe ngumu kwako ili zilete ladha halisi ya ligi kuu, na nimeiona hata Simba hashindi kirahisi, na mechi za Simba ni ngumu kweli kweli. Yaani hauwezi kwenda sasa hivi Bukoba ukasema naenda kuchukua point 3 tu. Tunaenda kwa jeshi ambalo limekamilika ndani ya uwanja na nje ya uwanja, maombi na dua na sala, ili twende tukapate point 3 ili zizidi kutupeleka katika level ya namba 1 ligi kuu na kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo sio kazi ndogo, lakini inahitaji watu tuwe wamoja na tuendelee kushikamana ili tufike pale ambapo tunapataka. Clean sheet
Imekuwa changamoto, sio za kila timu.
sio za kila goalkeeper. Clean sheet sio za kila goalkeeper, clean sheet sio za kila timu. Umeiona Simba Sports inaenda michezo wangapi haijaruhusu goli, na hii sio kwa sababu ya ni miujiza, hamna. Ni ubora wa investment ambao timu imefanya. Ukiangalia timu yetu magolikipa ambao wanao ni magolikipa namba 1. Sasa hivi hata Morocco ni ile basi tu, lakini ilitakiwa baada ya Yassine Bounou Aje achukue Ayubu Rakled namba pale Morocco kwenye kikosi cha Morocco. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba Simba ina timu nzuri, Yanga bado inajitafuta. Twende tukaangalie mechi ijayo, tuone namna gani tutakuja kurudi na pointi 3 kwa ajili ya mechi ya JKT ambayo tunakuja kuicheza hapa na next game baada ya Kagera tunakuja kucheza dhidi ya JKT. Msimu huu tushasema kwamba tunataka si pointi 3 kila mechi ili tupeleke kwenye nchi ya ahadi ambayo ni kurudisha makombe yetu ambayo tumeyapoteza.
Nikushukuru sana Ibra.
Shukrani sana.
Yes, niko poa kabisa.
Uko vizuri? Umekuja kutazama burudani?
Nimekuja kuangalia utopolo bwana, kuna burudani hapo.
Kwa hiyo burudani hujaiona.
Hamna burudani kusema kweli, kwa sababu mimi wakati naingia hapa uwanjani kipindi cha kwanza, wakati wamepata goli ya Utopolo, wakapata goli la pili, kuna shabiki wa Yanga nilikaa naye kabisa, akaniambiaje, hii ndio timu yetu, yani hii ndio Yanga ambayo haijarogwa, umeona? Nikamwambia sawa, lakini mpira kadri unavyozidi kwenda, yani dakika za mwisho, nimeshangaa leo kwa mara ya kwanza Waarabu wa Dar wanatamani mpira uishe leo, yani kwa mara nilikaa nao pale wanasema bwana refa muda, refa muda, yani walikuwa wanatamani mpira uishe
Tena ilitokea hiyo. Pengine mambo yangebadilika.
sana. Kwa
Lakini umeonaje kiwango chao kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza mechi za nyuma hapo na kiwango ambacho wameanza nacho hapa kwenye uwanja wa KMC, walikuwa mnasema kwamba wamekuja geto?
kiwango walichoonyesha leo ni kiwango kikubwa kwa sababu wamepata matokeo. Unajua siku zote timu hata ikicheza ikipata matokeo tu basi lazima utasema imecheza kwa kiwango kikubwa, na ukiangalia mchezaji wao ambao walikuwa wana hamu afunge kwa muda mrefu leo amepiga hat-trick. Kwa hiyo yani wana furaha kubwa na wameonyesha uwezo katika jambo hilo. Kikubwa sisi tunasema tu huu ni ubaya ubwela, kila mtu apambane na mechi zake.
Hebu zungumzia hili swala la maombi. Tumemwona Ateba ameenda kuombewa, tumemwona Dube ameenda kuombewa kwa mchungaji yule yule, na baada ya kuombewa watu wote wanafunga magoli. Kuna kitu labda hakiko sawa kwa wafungaji kwa msimu huu, ndio maana wanaamua kumkabidhi Mwenyezi Mungu waendelee kufanya vizuri.
Walichokifanya sio kibaya kwa sababu anasema Mwenyezi Mungu mwenyewe niombeni nitawapa, na wao wametumia kwa pasta kwa kutokana na imani zao, wameenda kufanya maombi na jambo unaona kabisa limeenda. Unajua siku zote mtu unapoomba afu baadaye kinatokea kile kitu unakuwa na imani zaidi. Kwa hiyo hata baadhi ya mashabiki vile umeona kama vile kumekuwa na mwemko mkubwa wa imani kwamba wachezaji wetu wameenda wamefanyiwa maombi afu leo hii wamekuja kufunga. Umeona kama Dube hivyo ametupia ile mechi iliyopita, leo tena akashinda goli 3. Ateba naye picha zake zimevuja akiwa kwa yule pasta, naye pia naye anaonekana ametupia goli 2. Kwa hiyo hayo katika masuala ya imani.
Ateba ilikuwa jana angefunga hat-trick.
Lakini sasa ilikuwa lakini sasa huko ni imani ya mtu mwenyewe.
Kidogo tu.
Inawezekana Mungu tu kataka kuonyesha katika huu ufunuo wao waomba, naye Mungu kadhihirisha kwamba bwana nyinyi mliomba basi na mimi nawapa. Inawezekana iko hivyo, au inawezekana ni changamoto tu za uwanjani, ilikuwa bahati yao kushinda. Yote yote wherever inaweza ikawa.
Sawa. Ibra, uko vizuri?
Niambie dada. Niko poa kabisa.
Mambo yanakwenda.
Fresh kabisa.
Umeenjoy ball eh?
Nimeenjoy lakini sijaenjoy kwa level hiyo ya ligi kuu kwa sababu nimekuja kutegemea kwamba nitakuta mchezo mzuri, lakini mpira ukawa upande mmoja, japo kuna baadhi ya muda nikaona kwamba timu zinapishana. Mimi wanasema kabisa Mashujaa sijategemea kwamba wangescore goli 2 kwa timu ambayo ina hadhi ya kushinda ligi kuu. Sifa ya timu ya kushinda taji la ligi kuu haiwezi kuruhusu goli 2 tena za kizembe kiasi hiki. Kwa hiyo sisi tunawaambia kwamba hii ndio ligi kuu na haya ndio madhaifu ya Yanga. Ndio maana kila siku mimi naomba.